Tena mwenzenu, nimependwa tena, nimependwa tena mwenzenu, nimependwa tena, nimependwa tena mwenzenu, nimependwa tena.
Yaani mume wangu, Judy ni mwigizaji mzuri tu. Judy ni muongo. Ina maana ndugu yangu mimi damu moja, nianze kumfanyisha awe mfanyakazi wa ndani huko, inakuja akilini kweli?
Haya unayotenda mke wangu sio mageni kwangu. Nilishuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Umeenda kumchotesha maji Judy mbali, ingali ndani kuna bomba na maji yanatoka. Sio maisha mke wangu. Sasa sikia, hili nitalipeleleza kimya kimya, na muda si mrefu nitautambua ukweli.
Nalinda penzi langu kivyo vyote nitapambana, subira.
Halo. Wewe, mimi nishakwambia kwamba mimi ni mke wa mtu. Ukiona umepiga simu sijapokea, umetuma message sijajibu, ujue kwamba nipo na mume wangu. Kwa hiyo nipe dakika moja tu, nitakuja hapo, nivumilie, sawa? We mtoto, kwa nini unasikiliza mazungumzo ya watu wazima? Na unasikiliza ili ugundue nini labda kwa mfano?
Unaweza kunijibu ulikuwa unaongea na nani kwenye hiyo simu?
Judy, unasemaje wewe? Yaani unaniuliza nilikuwa naongea na nani kwenye simu? Na wewe ujasiri umeutoa wapi? Haya, nenda ndani kamalize kazi zako.
Nilichokuuliza na unachonijibu ni tofauti. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, ulikuwa unaongea na nani kwenye hiyo simu? Alafu na upuuzi umeutolea wapi?
Judy, unanitukana mimi. Kwa hiyo mimi ni mpuzi. Judy, unanipiga mimi? Subiri. Ai, umenikimbia. Mimi sikimbiliki. Hapa ndo kwenu na utarudi. Puzi.
Dada, nakuomba niruhusu niende shule dada, nakuomba dada. Dada usinitese, nakuomba uniruhusu niende shule. Dada nakuomba. Dada. Dada, samahani sijamaliza kazi. Nilikuwa nafagia fagia hapa nikaamua nijilaze kidogo, ndio maana nilikuwa nimechoka. Ndio nikasinzia. Samahani dada, lakini nitamalizia.
Mbona kama sielewi? Ni nini hiki kinataka kunitokea kwenye maisha yangu? Juzi nimemwacha Judy anaosha vyombo. Mara nikamkuta mtaani anaongea na simu. Leo tumegombana tena akiwa na ujasiri mkubwa na akanishinda na nguvu. Sasa wa nje ni nani na huyu ndani ni nani? Mbona kama anazidi kuchanganyikiwa? Ee Mungu nisaidie.
Ina maana Sofia ndo umekasirika kiasi hicho mpenzi wangu?
Basi ungenipokelea hata simu ili ujue nataka nizungumze nini. Okay. Anyway, inakuja.
Hapa inabidi nitafute njia mbadala ya kuishi na dada. Nikisema nikae hapa nalialia atanizoea.
Shem za size.
Safi, niambie.
Safi. Nilikuwa naulizia Sophie nimemkuta.
Sofia yupo. Ulikuwa unasemaje?
Samahani, unaweza ukanitia mara moja?
Kwani wewe namba zake za simu una? Si ungempigia? Alafu hii tabia kutafutana nyumba kwa nyumba imeanza lini? Eh?
Shikamoo.
Marhaba, za saizi.
Samahani kakangu, nilikuwa naomba uende kutajia kuwa nyoka.
Nyoka? Nyoka yuko wapi?
Yupo mule ndani.
Ameingia ndani? Hem, tuondoke.
Shem, unajua nini? Jana kuna kitu kimetokea sio kizuri. Kwa hiyo hatukuachana kwenye hali nzuri. Ndio maana nimekuja hapa. Nilikuwa nataka nizungumze naye maana tangu asubuhi nampigia simu zangu hapokei.
Unahitaji kuongea na Sofia? Hivi unafikiri vitendo unavyomfanyia Sofia mimi sivijui? Kwa taarifa yako, kila kitu unachomfanyia Sofia mimi ameniambia. Nyumba yako umegeuza dangulo la kuingizia wanawake. Sasa kabla hujamuua Sofia, sisi tunampenda sana. Na kwa taarifa yako, kama umeingiza mahesabu ya kumuua Sofia kichwani kwako, naomba yafute haraka sana. Kabla hajakukataa Sofia na kukataa mimi kwanza. Tena naomba utoke.
Alikuwa hapo mwangalie.
Hapa. Wapi? Wewe. Wewe. Wewe.
We ni nani? Na umefuata nini kwangu? Tena ukiwa kifua wazi.
I'm sorry. Naitwa Michael. Nimekuja kutoa msaada. Nimeambiwa ndani kwako kuna nyoka.
Haya. Huyo nyoka uliomuua yuko wapi? Au umekuja kuiba ndani kwangu? Kwa kuwa nimekukamata eti unasema kuna nyoka.
Sasa ni mwizi gani ambaye anaweza kuja hivi? Tena akiwa amevalia taulo. Mimi ni jirani mwema tu. Nimeambiwa kuna nyoka. Kwa hiyo nimekuja kutoa msaada. Na haipaswi kunipa vyeo ambavyo sio kwa vyangu.
Sawa. Sasa jirani gani anakuja kwa jirani mwenzie akiwa hivyo? Una taulo peke yake. Unaniangalia nini? Fanya utoke nyumbani kwangu kabla sijakujazia nzi hapa.
Du, yani mtoto hapa hana hata chupi. Nikimpiga ngwala akidondoka chini na kura faster, alafu na sifa zangu. Na hii sidilia alivyoishikilia, hakika udemu ni mzuri.
Unaniangalia nini? Fanya utoke nyumbani kwangu kabla.
Jazia nzi hapa.
Ah, sawa. Na natoka. Usinifukuze kama mbwa.
Toka bwana!
Wewe Jay, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hebu achana na mwanamke, nitakutafutia mwanamke mwingine.
Umeona sasa upuuzi wako? Yaani mimi niko hapa kupambania penzi la mwanamke ninompenda, wewe unaniambia biashara za kunitafutia mimi mwanamke. Yaani kwanza ungejua hata sikuamini. Naishi na wewe hiyo basi tu. Sababu umenipa visababu sababu vyako. Kwa mfano sasa ndo nimekukubalia, haya nitafutie mwanamke. Wewe si unaweza ukaniletea hata msukule rafiki yangu.
Unasemaje?
Ah. Naongea tu mwenyewe.
Unaongea mwenyewe? Utachanganyikiwa sana.
Flora, nini kunafanya? Ina maana picha na video zako za utupu umemtumia ukaona haitoshi, umeamua umlete nyumbani kwangu.
Hapana, mume wangu kapanda. Mimi nilikuwa ndani navaa nguo. Sasa nikasikia sauti ya kiume sebreni. Nimekuja ndo nikamkuta huyu ameniambia kuna nyoka humu ndani.
Mwongo!
Samani.
Wakati mnakumbatiana.
Samani kaka. Mimi naitwa Michael. Nakaa nyumba hapo za pili. Hapo mwanzo sikujua kama huyu mimi ni mke wako. Lakini kiukweli kaka, huyu amekula hela zangu nyingi sana. Na leo ndo maana nikaona nije nijilipe.
Muongo wewe! Kwanza hata simjui. Si useme ukweli ili
Flora! Wanaume wakiwa wanaongea, mwanamke haipaswi kupaza sauti yako.
Ni kweli kaka.
Kia Mungu, nitachokuja kukifanya utajutia.
Flora, unachokitafuta utakipata. Wa kijana, ni mara ngapi umelala na mke wangu?